Kwa majina yangu naitwa Mhubiri Mamiha, ni mhubiri wa kanisa la Kristo yuko mkoa wa Arusha, wilaya ya Karatu, kata ya Endamararieki, kanisa la Kristo. Kwa nini tunasali siku ya Jumapili? Au kwa nini tunaabudu siku ya Jumapili? Kwa nini tusiabudu siku ya Ijumaa? Na kwa nini tusiabudu siku ya Jumamosi? Leo nitakupa tu sababu za kuabudu na kusali siku ya Jumapili. Alafu siku nyingine tutaangalia siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi. Sasa tuangalie katika siku ya Jumapili. Kwa nini tunasali siku ya Jumapili? Kwanza kabisa, Wakristo wa Agano Jipya wote, kila mtu anayojiita ni Mkristo wa Agano Jipya, Mungu anamwamuru aabudu na kusali siku ya kwanza ya juma, yaani siku ya Jumapili. Kwa nini? Kwa sababu siku ya kwanza ya juma ndiyo siku ya ushindi. Yesu Kristo alishinda kifo na mauti, ndiyo alishinda kaburi, alitoka kaburini, ndiyo siku ambayo alifufuka, ni siku ambayo alileta ukombozi ulimwenguni, ambao ukombozi huo ni ukombozi wa Wakristo wa Agano Jipya. Sasa kuna wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema katika mwaka wa 321 kwamba Mfalme Konstantino ndio aliyosababisha na aliyoileta siku ya Jumapili kusali au kuabudu, lakini sio kweli. Kwa nini sio kweli? Kwa sababu tunaona kwamba wanafunzi wake na kanisa la kwanza lilifanya hivyo. Kwa nini? Ili wakumbuke ukombozi. Kwa mfano, Waisraeli waliambiwa waishike siku ya Sabato. Kwa nini waliambiwa waishike siku ya Sabato, waitunze siku ya Sabato? Kwa sababu walikuwa watumwa katika nchi ya Misri. Wacha tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 3 pale tusome. Biblia inasema, Musa akawaita Israeli wote akawaambia, enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda. Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu. Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi, yaani sisi sote tuliopo hapa tu hai. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa mfano Waisraeli waliambiwa wakumbuke ukombozi wao walivyokombolewa kutoka Misri, ambao hilo agano Musa anawaambia Waisraeli walipofika pale Horebu kwamba hilo agano la kuitunza Sabato, hilo agano la kupumzika, kwamba siku hiyo wakumbuke kwamba Mungu hajawahi kuweka agano hilo na baba zao, aliweka na wao walioko hai, walioko pale mlima Sinai au katika Horebu. Lakini pia kwa nini waliambiwa washike? Angalia mstari sasa, ule mstari wa 15 pale. Nasema, nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyooshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Unaona, wanaambiwa waishike siku ya Sabato kwa sababu walikuwa watumwa katika nchi ya Misri. Waikumbuke hiyo siku sasa, kwamba ndiyo siku ambayo Mungu amewatoa katika nchi ya Misri. Ndiyo siku ambayo amewaletea uhuru wao, ndiyo siku ambayo wameletewa ukombozi wao. Kwa sasa, kwa nini sisi tunasali siku ya Jumapili? Tunasali Jumapili kwa sababu ndiyo siku maalum Yesu Kristo alishinda kifo na mauti. Ndiyo siku ambayo Yesu alileta ukombozi na uhuru. Angalia katika Kumbukumbu ya Torati ule mstari wa 3 anasema Mungu aliweka agano hilo na wao tu Waisraeli walioko hai, walioko pale Horebu. Maana yake ni nini? Hakuweka agano hilo hata na baba zao. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu aliweka agano la kuitunza Sabato na makabila 12 tu, taifa moja tu la Israeli peke yao. Lakini angalia sisi katika Ukristo sasa, katika Mathayo 28, Mathayo 28, tuangalie sisi ameruhusu mataifa mangapi?
Kwa hiyo Agano la Kale Waisraeli wanaambiwa waishike Sabato, ikiwa taifa moja peke yao, makabila 12 ya Israeli peke yao wanaambiwa ishike hiyo Sabato na wakumbuke huo ukombozi waliotolewa katika nchi ya nini? Katika nchi ya Misri. Sasa tuangalie katika Agano Jipya, angalia Mathayo 28 pale mstari kuanzia 18, anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Angalia ule mstari wa 19 pale, unasema mkawafanye mataifa yote. Unaweza kuona sasa kwamba Agano Jipya, Wakristo Agano Jipya wanaopaswa kusali siku ya Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya juma, ni mataifa yote, makabila yote, wakumbuke ukombozi wa Yesu aliyouleta kwa njia ya msalaba. Alikubali kufa, lakini akazikwa. Baada ya kuzikwa, siku ya tatu akafufuka. Unaweza ukaona kwamba tunapaswa sasa tukumbuke ukombozi wa Yesu Kristo aliotuletea uhuru pale kaburini baada ya kushinda kifo na mauti. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba Konstantino mfalme wa Rumi mwaka 321 ndio aliileta siku ya Jumapili, sio kweli kabisa, sio kweli. Sasa sababu ya pili, kwa nini tunasali siku ya Jumapili? Sababu ya pili, Roho Mtakatifu alishuka siku ya kwanza ya juma, siku ya Pentekoste. Roho alishuka siku hiyo, watu wakajazwa Roho. Lakini walipojazwa Roho, tunaona sasa baada ya kujazwa Roho wanaanza kuuliza maswali, tufanyaje? Tutendeje? Wakaambiwa tubuni mkabatizwe ili muoshwe dhambi zenu na mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Maanake ni nini? Kwamba Roho Mtakatifu alishuka siku ya kwanza ya juma, yani siku ya Jumapili. Ndio maana tunasali siku ya Jumapili. Sababu ya tatu, siku ya kwanza ya juma watakatifu walikutana na kumega mkate. Walikutana na kusali siku ya Jumapili. Kwa nini? Kwa sababu Waibrania sura ya 10 mstari wa 25 anasema, wala msiache kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya wengine, wala msiache kukusanyika. Siku gani tusiache kukusanyika? Hapa Matendo ya Mtume 20:7 ndio anasema kwamba walikutana siku ya kwanza ya juma. Walikutana siku ya kwanza ya juma. Unaweza kuona kwamba watakatifu au Wakristo wa Agano Jipya walikuwa wanakutana siku ya kwanza ya juma. Lakini pia kwa nini tunasali siku ya Jumapili? Sababu ya nne, kanisa lilitoa sadaka siku ya kwanza ya juma. Kanisa la Korinto liliamriwa litoe sadaka changizo siku ya kwanza ya juma. Na ili mchango usifanyike. Sasa unaweza kuona kwamba siku ya kwanza ya juma, na ni kweli tunapokutana siku ya kwanza ya juma lazima tumtolee Mungu sadaka zetu, lazima tumtolee. Haya, kilinganisha na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa pili pale, tusome Wakorinto wa kwanza sura ya mwisho kabisa, ule mstari wa pili anasema, siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Unaona, wanaambiwa kila mtu aweke akiba ili waweze kutoa. Siku gani? Siku ya kwanza ya juma. Kwa nini tunasali siku ya Jumapili? Sababu ya tano, Yesu aliwatokea wanafunzi wake siku ya kwanza ya juma, yani siku ya Jumapili, ukilinganisha na Yohana Mtakatifu 20:19 hadi 22 pale. Lakini pia kwa nini tunasali siku ya Jumapili? Hotuba ya kwanza Petro alihubiri siku ya kwanza ya juma na wakabatizwa watu wapatao 3,000. Kwa hiyo hotuba ya kwanza ilihubiriwa siku ya kwanza ya juma, ikiwa ni siku ya Jumapili. Lakini pia hiyo utalinganisha na Matendo ya Mtume sura ya pili kuanzia mstari wa 14 mpaka 47 pale. Lakini kwa nini tunasali siku ya kwanza ya juma au kwa nini tunasali siku ya Jumapili? Watu siku hiyo waliokubali kumpokea Yesu Walikuwa watu 3,000 siku ya kwanza ya juma, wamehubiriwa na wakakubali kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ukilinganisha na Matendo ya Mtume 2:41, watu 3,000. Matendo ya Mtume hiyo 2:47, Biblia inasema wakawa wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kwa kila siku kwa wale ambao walikuwa wakiokolewa. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwamba Waisraeli wanaambiwa waikumbuke siku ya saba, wapumzike siku ya saba, wakumbuke ukombozi wao walivyotolewa katika nchi ya Misri au utumwani. Wakristo tunaambiwa kwamba tuweze kuabudu na kusali siku ya kwanza ya juma, siku ya Jumapili, pia kwa ajili ya kukumbuka ukombozi na kumwabudu Mungu kwamba ndio aliyeleta ukombozi wa makabila yote na mataifa yote. Lakini kwa Israeli ni taifa moja, makabila 12. Kwa Wakristo mataifa yote, makabila yote. Kwa hiyo sasa, ili uendelee kujifunza zaidi, tunakukaribisha katika shule yetu ya Biblia iliyoko hapa Endamarariek.